Magari maelfu na lenye linalonifaa, ulichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Ulichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia. Uchungu, uchungu na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia. Tusome neno la Mungu. Tutaimba Zaburi ya 150 na mstari wake wa 6, na kisha tutasoma Isaya 38 na mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Isaya 38. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunalisoma hapa au Zaburi tunaimba ndiyo mstari ya mwisho ya Zaburi ya hii ya 150 inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba leo uko na pumzi, kesho utakuwa hauna pumzi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba si wale washukao kuzimu ndio watamsifu Bwana, lakini sisi ambao tulio hai, sisi ndiyo tutamsifu Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba fanya kila kitu unaweza kukifanya wakati ungali hai. Saidia yule ambaye unaweza kumsaidia wakati angali hai, sababu ipo siku ambayo hautamuona tena. Mungu atusaidie sana. Tumikia Mungu wakati uko hai. Toa mali yako kwa kazi ya Mungu wakati uko hai. Kuna wakati hautaweza kuifanya, wakati utakuwa umekwisha, umetoweka. Ninajua hapa kwenye tuko kila mtu iko na jirani yake, na kule nyumbani tuko na majirani, na wanaweza itwa babu hendwa banani banani, lakini tunakuwa na jirani mmoja ambaye iko jirani wetu sisi sote, anaitwa kifo. Wakati tunasema habari ya kifo, watu wengi wanaogopa sana, ijapokuwa kifo ni jirani ambaye kila kwenye tunaenda anatufuata, na akipiga hodi kwa mlango, hata ungekuwa shujaa hauwezi ukamrudishe.
Maneno ambayo Mungu amenipatia iko mazito kidogo, na nilipima kubishana na Mungu. Na hii neno nililipata wakati nilikuwa nikitoka Lubumbashi, tukiwa katika bisi, tuko tunatembea, tuko tunaelekea huko, ya kwamba lazima watu wajue ya kwamba wanaishi lakini kesho watakuwa hawako. Watu wajue ya kwamba wanaishi lakini kifo iko inawangoja. Na niliuliza Mungu, kwa nini unataka hili neno ndilo niliseme Smyrna? Nilitembea ndani ya Biblia naangalia lile neno tunjo lenye lilikuwa linakuya. Sijue kwa nini Mungu alitaka hili neno lifike kwetu leo. Shabaha ya hili neno siyo kwamba uokope, hapana. Lakini shabaha ya hili neno ni kwamba ufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mungu ametupatia ufahamu, pima kufikiri kidogo. Wakati tunasikia wenzetu wanakufa, wewe unawazaka nini? Wakati unaona wanaenda kuzika wengine, wewe unafikiri nini? Je, wewe unafikiri ya kwamba wewe ni wa milele? Nakwambia hakuna wa milele hapa chini ya jua. Leo uko hai, kesho hauko. Leo niko hai, kesho siko. Upende usipende, uokope usiokope, kifo ni jirani yetu, tena jirani mubaya, jirani mubaya. Wakati anapiga hodi kwenye mlango, hata ungekuwa shujaa wa namna gani, hauwezi ukamrudishe. Maneno ambayo tunayasoma hapa katika Biblia, neno la Mungu, ni mfalme mmoja ambaye ni mfalme Hezekia. Huyu mfalme, wakati nilipima kusoma, niliona ya kwamba ni mfalme, tuseme kufatana jinsi wafalme wa Yuda walienda wanafatana, alikuwa mfalme wa 13. Wafalme wengi ambao walikuwa mbele yake walitenda mambo mabaya mbele za Mungu. Wakaweka miungu ndani ya kanisa, wakaanza kuabudu miungu. Lakini wakati huyu mfalme ametawazwa, yeye akasema kitu ya kwanza yenye nitafanya, nitarudisha heshima ya Mungu ndani ya hekalu na katika Yuda yote. Na wakati alifanya jambo kama na lile, Mungu akafurahi. Lakini cha mshangao, Hezekia anaugua. Sijui aligonjwa siku ngapi, sijui aligonjwa miaka ngapi, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Hezekia akaugua. Na baada ya kuugua, Mungu alipomchunguza akaona ya kwamba Hezekia anaugua, anagonjwa, lakini mimi naona hatapona, kufa atakufa. Mungu akamtuma Isaya nabii akamwambia, uende kwa mfalme Hezekia umwambie ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu kufa atakufa wala hatapona. Kama wewe ndio banaletea ile ujumbe, utaweza kufanya nini? Wakati Hezekia anasikia ile ujumbe akasema, ndiyo Mungu, ninasikia. Ninasikia ya kwamba unasema sitapona, kufa nitakufa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Hezekia akalia sana, akaelekeza uso wake kwenye ukuta. Wakati anaelekeza uso wake kwenye ukuta, akalia sana. Pamoja na kulia, akaanza kumuonyesha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka, kumbuka namna gani wengine wafalme walikuasi wakaanza kuabudu miungu. Mnajua ya kwamba Mungu anakuwaka wawivu. Wakati mtu anaweza kuleta ingine kitu anakitia pahali yake, Mungu anasikia mubaya. Hezekia akamwambia, Baba, ndiyo ninaitika, nitakufa, lakini kumbuka vyenye mimi nakufanyiziaka. Akalia sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Isaya angali katika njia, Mungu anamtuma tena, anamwambia urudie, uambie Hezekia ya kwamba nimesikia maombi yake, ninasikia kilio chake, Na nitamwongezea tena miaka 15, na akamupatia zingine ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini cha mshangao nitakwambia ya kwamba Mungu aliongezea Hezekia ingine miaka, lakini baadaye Hezekia kufa, alikufa. Hata mtu angekuwa rafiki ya Mungu, mko mnaongea naye ana kwa ana, lakini kufa utakufa. Hata mtu ungefanya huduma ya namna gani ya kumpendeza Mungu na kupendeza watu, lakini nitakwambia siku moja utakufa. Ulizo ni kwamba unafikiri nini wakati ya kufa kwako, wakati utakapokufa. Hezekia akalia sana, Mungu akampatia rehema. Huyu Hezekia akapata tena kuishi miaka 15 ambayo Mungu alimpatia ya bonisi. Neno la Mungu ambalo tulilisoma katika hii Zaburi linasema ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Tunaweza kuwa ndani ya kanisa tunasema tusifu Mungu, unaona wengine wako distrait. Kama Mungu angekufundisha hili neno ujue maana yake, wakati ya kusifu unaweza kuifanya, wala sio kwa mchezo tu, lakini hali ukifikiri na kusema asante Mungu kwa sababu unaniacha ningali naishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kipima kufikiri kidogo wale ambao wametuacha. Tunasikia Mwabukombo anatuma barua kama ya shukrani, watu watatu wanaenda. Jinsi wale walienda, na njoo vile labda na mie mnteza enda, na njoo vile na wewe unaweza enda, njoo vile wengine wanaweza enda. Kwa mwezi huu tumepata vituko vya mingi sana. Tulikuwa na fie wetu mmoja ambaye ni mloko yake na yule mama ambaye mloko yangu ameacha. Yule dada alikuwa dada wa kuenea kabisa. Tumefanya sherehe yake, nikasema na madame kati tulikuwa ndani ya ile fete, tukasema hatujaona ingine fete sawa na hii. Lakini ule dada ilibidi aende alunge Kinshasa. Lakini nitakwambia ya kwamba nyuma ya juma mbili anafanya fete kusudi aende Kinshasa, wanatuambia kwa mshangao amekufa. Tulikuwa ndani ya ile kilio na ilitikisa watu, ikatutikisa sana. Nyuma ya pale tunapata ingine kituko ya ajabu, Faraja naye anatuacha ndani ya hili kanisa, naye anakufa akatuacha. Ile nayo ikatutikisa, uisikie tu. Sisi ambao tuliishi na Faraja ndani ya korali, kila kitu alikuwa anafanya wakati yenye tunaona wengine wanaanza kuifanya. Tulikuwa maombi ndio alikuwa anatuimbishia manyimbo za kusifu na kuabudu. Nitakwambia ungeingia mwa ile sisi tuko tunaimba, utasikia kweli tundu inaonekana ndani ya ile korali, lakini kufa alikufa. Niko napenda nikwambie hivi, fanya vyote unaweza kuvifanya wakati uko hai, lakini pamoja na ile umheshimu muumba wako, sababu kufa iko, lakini kuna aina mbili ya kifo. Kuna aina ya kifo ya ule mtu anayemuokopa Mungu na yule asiyemuokopa Mungu. Wale wanaomuokopa Mungu wanaweza kufa, lakini wanaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia katika Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba katika Yohana sura yake ya 11 na mstari wake wa 25, Yesu anasema ya kwamba yeye aniaminie ajapokufa ataendelea kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu nataka nikwambie hivi mpendwa uliye hapa, umheshimu Mungu, umuokope Mungu, na zaidi ya yote umutumikie, sababu leo uko, kesho hautakuwa.
Na neno la Mungu linasema ya kwamba katika Ufunuo sura yake ya 14 na mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema heri wafu wafaao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ya kwamba kuna aina au niseme kifo. Kifo ni kutenganisha mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na roho vinatenganishwa. Lakini pia nataka nikwambie ya kwamba kuna aina mbili ya kufa. Kuna kufa kimwili. Mtu anakufa kimwili. Ndio pale tunasikia wanasemewa bakina Faraja, bakina wale be mnajua, mtu anakufa kimwili. Lakini pia kuna kufa kiroho. Kukufa kiroho ni wakati mtu anaendelea kuishi lakini anaishi maisha ya dhambi. Na wakati mbingu zinapomwangalia zinamwona yeye ni mufu. Mbingu ziko zinamhesabia kama mufu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua ya kwamba mtu anaendelea kuishi, anaweza kuendelea kuishi, tunamwona anaishi, lakini amekufa tayari. Mbingu zinamhesabia tayari amekwisha kufa. Mungu atusaidie sana. Nataka nikwambie hivi, huyu jirani yetu kifo hamuokope mtu. Haokope sababu wewe uko msomi, au kwa sababu wewe uko na cheo, au kwa sababu wewe uko mrembo, au kwa sababu sijue uko shujaa sana. Kuna wale tuliwaona walitikisa dunia hii, lakini wakati kifo alipopiga hodi kwenye mlango hawakumzuia. Naona namna gani Mobutu wakati alikuwa anafanya discours, dunia yote ilikuwa inatetemeka. Aseme na kuna siku alisemaka ase hata siku moja hata jikutanake iko kwa kitanda cha munganga. Aseme yeye hakuna siku atajikutanaka analazwa kwenye kitanda cha munganga. Lakini leo iko wapi? Naye amekufa. Na wale wengine wote tunaowajua nao walikufa. Lakini hapa wengine wote wenyewe biko wanatikisa dunia nao watakufa, sababu ni wanadamu. Niliangalia tu katika Biblia, ni watu wawili tu ambao hawakuonja mauti, ni Enoki pamoja na Eliya. Wale walipata neema hawakuonja mauti, lakini kila mwenye mwili wote ambaye anaishi iko anachunga kufa atakufa. Leo tuko tunaona watu wanapigana juu ya kitu kidogo, wanabebana mbali sana. Na kuambia vile vyote vyenye tuko tunapigania kuacha tutaviacha. Konono mtu juu ya santimetre moja au 50 centimetre munabebana na mali munapoteza. Sasa nakuuliza mulifia nini? Alinikula 1 metre. Na munabebana mbali, na inawezekana mko wa Kristo. Na kuambia ya kwamba vile vyote tuko tunavisumbukia tutaviacha siku moja, na wengine watafanya nini? Watavichezea. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba tuweke hazina yetu wapi? Mbinguni, ambako hakuna nondo wala kutu. Tulikuwa tunaongea jana wakati tuko kwenye ndoa, baba mmoja akasema kama baba mmoja wa kule Kaziba, aseme bibi yake akamwambia ase ndugu yako hasemake tena zenye haziko mamilio de dollars. Yeye amanake anaanza akasema njo mamilio de dollars, njo bibi yake aliambiaka ule mtu. Lakini nakwambia ule mtu haiko. Alikuwa na vitu vya mingi sana. Nakwambia leo watoto wako wanavigombania. Kila mtu anasema mimi ndio nitabeba hii. Na mnakumbuka juzi kwa wenyewe walingizana mabisu. Habakukuwa kwenye mtu alivilima, lakini biko bananza gombana. Na wewe sasa nakuuliza mko mnagombania nini? Uko na chakula, uko na vyote. Niko nagombana kusudi watoto yangu bakue kuwa bien.
Sasa nakuuliza wewe, babako alikuachiaka nini? Hivi unapoteza imani juu ya emetre. Unasema uko unapigania watoto yako bakuwe bien, ni mzuri, lakini wewe babako alikuachiaka nini? Na kama uko wenyewe alikuachiaka, huyu mwenyewe tabiachia, unajua tabijere namna gani? Watu wengi wanapoteza imani juu ya mambo ya dunia na wanamuacha Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba uzima wa mtu hauko ndani ya mali yake. Uzima wa mtu hauko ndani ya elimu yake. Uzima wa mtu hauko ndani ya wingi wa mali. Uzima wa mtu uko mikononi mwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu hakuna uzima nje ya Yesu. Tunaweza kuona uko unatembea, kumbe tayari ulishaka kufa. Ndiyo maana neno hili lipime kukurudisha tena nyuma, upime kuchunguza. Na nilijiuliza sababu ya nini Mungu alileta hili neno ambalo lilikuwa nzito kwangu kulitayarisha. Inawezekana labda Mungu anataka tufunze, tujue ya kwamba leo tuko, kesho hatuko. Kuna wengine kule vyenyewe wangeweza kufanya leo, wanasema hapana, nitavifanya kesho. Sawa vile ule tajiri akasema ya kwamba nimekwisha kuweka kwenye gala, nimeweka vitu vingi sana, nitaikala sasa nikule. Na Yesu anasema ya kwamba kumbe usiku ule Mungu anasema ninaitaka roho yako. Mungu atusaidie sana. Kama unaweza kufanya kitu ukifanya sababu uko hai. Kama ni kuimba, imba tena, imba kwa nguvu. Kama kumshangilia Mungu, shangilia yeye kwa nguvu. Kama ni kumtangaza, tangaza yeye kwa nguvu, sababu iko siku ambayo watakutafuta hawatakuona. Na adresi hiyo tutakuwa tunasema fulani alikuwa kanaikala pale. Sasa vile tuko tunaanza sema Faraja ndio alikuwa kanatuimbishia. Kuko siku watanitafuta hawataniona. Nasimama hapa leo ni neema nimepewa na Mungu. Lakini nakwambia ya kwamba ipo siku mtatafuta BACHOKE, haiko tena. Iko siku watakutafuta wewe ndio ulikuwa unaongoza korali, au wewe ndio ulikuwa unatoa sana, au wewe ndio, lakini hawatakuona tena, umekwisha kutoweka. Yule jirani amesema hodi na ungeweza kumfungulia. Wakati anapiga hodi anasema kuja twende, na munaenda. Hata watu wangekupenda, hata kama shie bote tungekupenda, na kama kifo anaweza kuzuiliwa, kama presida wa Tanzania Magufuli hangekufaka, walimpenda sana, lakini haiko tena, haiko tena. Hili neno lipime kutuinterpele, kila mtu awaze namna alivyo mbele za Mungu. Problemi haiko kukufa, lakini utakuwa wapi baada ya kufa? Ndio ulizo kubwa ile. Baada ya kufanya miaka mingi kanisani, wakati unakufa hauna hata certitude ya kwenye unaenda. Na walituhubiri mwa zile siku zilipita, banauliza wanani ambao wako na certitude na uhakika bakifa leo banaenda mbinguni. Sasa sababu ya ile unayoyafanya uko na mashaka. Ninakwambia ya kwamba neno la Mungu linasema katika Ufunuo tunasoma, kama unamwamini Kristo, jina la Bwana libarikiwe, kuna matumaini kwako, hata ukifa unaendelea kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu analeta mfano mzuri. Ukisoma katika Luka sura yake 16 na mstari wake wa 19, Lazaro na tajiri. Huyu Lazaro anaonekana anakufa. Biblia inasema ya kwamba wakati Lazaro anakufa, aseme malaika wakaja wakamchukua, na tajiri naye pia akakufa. Ikafikia siku moja, huyu tajiri ananyanyua macho yake, anamuona Lazaro, balikuwa wanajuana. Sababu Biblia inasema huyu maskini Lazaro alikuwa anakula ndani ya nyumba ya tajiri. Wakati huyu tajiri ananyanyua macho, anamuona Lazaro. Na wakati alimuona Lazaro, alimuona msura ingine ingine. Jina la Bwana libarikiwe. Niliposoma katika Biblia, neno la Mungu linasema ya kwamba huu mwili hauwezi ukarithi ufalme wa mbinguni. Lazima mwili huu ubadilishwe, Tuvae mwili wa utukufu. Na wakati huu tajiri anamuona huyu Lazaro, akaona ni kweli Lazaro ule. Lazaro yeye iko katika furaha ya ajabu. Biblia inasema iko katika kifua cha Abrahamu, iko nafasi ya mzuri. Wakati yeye kwenye iko katika mateso makubwa, huyu tajiri akalalamika, Baba Ibrahimu, mwambie Lazaro achomvye tu kidole chake ndani ya maji, ile toni yenye takuya apime kuileta iingie kwenye ulimi wangu, ili kwamba nisikie ya kwamba nitapata amani. Mnajua jinsi Abrahamu alijibia yule tajiri, tutatengeneza maisha yetu wakati tungali hai. Baada ya kufa hakuna tena kusema bakutolee sadaka, kusema tena siku 40 inafika mfanye ibada. Ulishakufa na ulishakufa. Huu ndio wakati ambao tunapaswa kujiandaa. Nami nakwambia hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ipo siku utakufa. Kuna wale wanakufa na magonjwa, kuna wale wanakufa na maaksida, kuna wale ambao wanakufa na masasi, kuna wale ambao wanakufa na sumu. Ile yote ni vifo, lakini yenye inahitajika ni kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza roho yako, sababu ipo siku ambayo utatamani kama ungetengeneza na havitawezekana, sababu kuna siku ambayo huyu jirani kifo atakuja kwako kwa ghafla na hautapata tena muda ya kutengeneza. Ingewaje uliishi miaka mingi ndani ya kanisa, umebatizwa, lakini na ulikuwa unasikia neno la Mungu, lakini ulikuwa unafanya upuuzi. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza roho yako, tengeneza maisha yako, achana na dhambi, umwamini Yesu Kristo kinaganaga. Walituambia mwalile Juma mzee Chibikweko hapa, tukajua ya kwamba wakati mtu anaamini yule mtu mbingu anaingia, lakini pamoja na kuamini kule kwenye unaenda, wakati unamwamini Kristo unahamishwa, unatoka mwa vile vyenye ulikuwamo, unamfuata Kristo. Sasa kule kwenye unaenda kuko shurti ya kule, kuko sheria za kule. Kule hakuna walevi, kule hakuna wachawi, kule hakuna watu wa kugombana, kule hakuna watu wa kutetana, kule kuko sheria yake. Kama unataka kuambatana na watu wa ngambo ya kule, kuna sheria ambazo unapaswa kutekeleza. Ingewaje umeamini, kama hautii zile sheria, mbinguni hauwezi ukaingie. Mungu atusaidie sana. Na Yesu akaambia wanafunzi wake, kwa nini mwaniita Bwana Bwana, lakini hamfanye lile ambalo ninalowaarifu kulifanya? Mungu anatupa sheria ambazo tutatembea nazo. Na neno la Mungu Yesu anasema ya kwamba si kila niitaye Bwana Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali kila anayefanya mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba mnaijua. Mungu anatupa sheria ambazo tutatembea nazo. Mpendwa, nataka nikwambie hivi, kuna matumaini kwa wale ambao wanaomwamini Kristo, hata kama wangekufa. Neno la Mungu linasema wakati sisi tuko tunalia, ametuacha ameenda, lakini mbinguni zinasema heri kwake, sababu anapumzika, maana matendo yake inafuatana na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati sisi tuko tunalia, tunalia, mbingu ziko zinampokea kwa furaha, sababu mtu ambaye aliyemwamini Kristo ametoka katika ziki, ametoka katika majaribu, mbingu zinampokea. Jina la Bwana libarikiwe. Taka nikwambie, haiko jinsi yule anamwamini Kristo anavyokufa, haiko njo vile mpagani anakufa. Kuna ingine mamaiti tunakutana ndani ya barabara, haina hata wa kuwazika, lakini wale wanaoamini Kristo wanazikwa kwa heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ujiunge miongoni mwa wale ambao wanaomwamini Kristo na kutembea kulingana na sheria za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tutakuwa tuko tunalia ametuacha, lakini mbinguni wako wanashangilia, kama vile neno la Mungu linasema, ninyi mko mnalia anakufa, lakini sisi tunaona ya kwamba anaendelea kuishi, kama vile huyu Lazaro aliendelea kuishi. Mungu akusaidie mpendwa, neno hili lisikuokopeshe.
Lakini upime kufikiri, kama ninaweza kufa vinaweza kuwa namna gani? Ninaweza kwenda wapi? Je, nitaenda katika uzima wa milele au nitaenda katika jehanamu? Kuna mkubwa mmoja labda wa dini akasema ya kwamba katika Biblia lazima wabadilishe hii Biblia, na akasema kuna labda ingine mavitabu zimo watoshe, sababu wako wanahubiri vitu vya kuokopesha Wakristo. Na habari ya kifo nayo labda inaweza kuwa ya kuokopesha, lakini nakwambia utaokopa, lakini ni jirani yako. Ipo siku atapiga hodi, lakini probleme haiko juu na kufa, probleme ni kwamba unaenda wapi. Mungu akusaidie na Mungu abariki neno lake. Amen. Sijue unasikia nini? Kiwa kama unaweza kusimama, kama unajisikia utasimama, tuombe Mungu kwa ajili yako. Unaweza kusimama. Labda kuna ile ambayo utamwambia Mungu. Labda ulikuwa unafikiri ya kwamba utaishi milele, hauko wa milele. Labda ulikuwa unafikiri unaweza fanya kila kitu chenye unapenda. Hapana. Kuna wengine hata ndani ya kanisa wanatesa wengine kuwaua. Unawaua, lakini ujue ya kwamba na utakufa siku moja. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kuna wakati mtu anaingia ndani ya kanisa, anabakia ndani, lakini hayue aendako. Kama uko pale unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Asante baba. Unaweza kusimama. Inawezekana ujumbe huu ulikuja kwa ajili yako. Sijue kama uko pale, jiunge pamoja na huyu baba ambaye amesimama kusudi uombewe. Unaweza kusimama. Siseme tunaenda haraka. Ni habari yako na Mungu. Uko namna gani mbele za Mungu? Ukifa leo unaweza enda wapi? Kama unaweza kufa kwa ile ulifanya jana na ile mipango uliyo nayo, ukifa leo utaenda wapi? Kama uko ndani ya mkutano unaweza kusimama. Tasi mchungaji akuje aombe Mungu kwa ajili ya huyo. Asante dada. Na wewe kama uko pale unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Baba, fika hapo tuombee Mungu. Kuna hawa ambao wanasimama, naona mwingine mama anasimama, naona mwingine kijana.
Tunataka kuomba Mungu, lakini ningeomba kila mwenye anajua atakufaka asimame, na mwenye anajua hata kufaka abakie chini. Tutamwachia hivi vyote vyenye tuko navyo. Mnajua wakati Bachoki alianza na kuimba wimbo, nikajiuliza kama aliona nini. Nikasikia ni wimbo ya kukilio. Lakini pia sana hubiri ni mahubiri juu ya kufa. Unajua mahubiri kama hizi hatuzoe yake kuzihubiri katika mikutano dimanche. Tunafikiri kuna nafasi tu kwenye mtu alikufa ni pale mtu anaweza kusikia maneno haya. Kuna nafasi nilisoma katika Samueli wa pili wa kwanza sura 14 na haya 14 ambayo inasema tunapashwa kufa. Lakini mara kwa mara watu hawajuwake kama wanapashwa kufa. Kuna babiana hizi siku wako na uamsho ya nguvu. Kila mtu anayemchukia wako wanapibulie alikufa. Tena bamwai kanisa balianzia kuwangu. Dimanche sawa leo bakafika bakaingia kuwa wivini. Na mbele ya wangu Balianzia kwa Pasteur Dieudonné wa 8e CEPAC hapa Yudu. Nyuma yake bakaingia kumtoto ule kiana wa Mameli wa Mwaiko Rale mwenye alifanyaka ndoo. Sasa bako banatutakia vilio mjamaa. Habatakufa. Mtu akikupibulie kama umekufa usikasiriki. Juu atona kasirika usikasiriki, utakufa tu. Lakini baache ile mzaha. Ninajua sisi wote tutakufa. Kuna wamoja kufa yao ni njia tu ya kuwahamisha toka mji wa mateso kuingia mji wa raha. Lakini kuna wengine kufa yao wanapata bahati mbaya kwa sababu wanafika kwenye hawataungamaka tena na watateswa milele na milele. Siku hizi niko ninaona vibaya wakati ninaingia kwa ibada ya mardi na vendredi. Tuko tunahubiri viti. Dimanche ndio watu wanakuya. Penye bako kule kwa hospitali ya Panzi na mgeneral wanatamani Mungu awarudisha wape afya waingie mkanisa, wanashindwa. Weye uko okipe kama na misumari, kama na chonga, kama na tomate, vitu vya burebure binakutenga wewe na Mungu wako. Na wengine banabakia kunyumba kumangure, na wengine banakuwa distrait tu, banabakia kwao. Sasa watu wanatoka mkanisa ndio banakumbuka kama ibada ilikuwa. Hamuone kama shetani kwa anatuzubalisha. Aksanti kwa Mungu sababu leo anatuambia tuko distrait mu bya burebure na tuko tunakufa kesho. Tukikufa kesho tutafaidika nini? Tutaenda wapi? Ninafikiri kama neno hili halitolewe kusudi watu watishwe, lakini kusudi watu wakamate engagement ya mpya. Hizi siku zenye nitakuwa ningali ninaishi, njoo hivi nitaendelea. Ninafikiri ya kwamba leo ingekuwa muda mzuri ya mtu kukamata engagement ya mzuri na Mungu. Sababu barafiki ya Mungu, kufa yabo na kutokufa vyote vinakuwaka sawa. Bandugu, tukamate engagement hivi tungali tunaishi. Tanke Mungu angali anaruhusu tuishi, tujifanye marafiki, tuwe karibu na yeye. Wangapi watabadilisha mardi wakuye muibada mardi tu ya kesho, wafanye hivi. Sema mimi nasimama leo dimanche, mimi napenda Mungu nijalie neema mardi tena, ukinipatia uzima tena nikuye mkanisa magharibi. Wafanye hivi. Bengine ni nini inabafungaka inatumaka kwenda mbele ya Mungu inakuwa sawa kitusi? Mimi natauliza, nani anasema Mungu ukinipa tu uzima mardi la mke niende kwenye ndaenda na nirudie ndakuwa mkanisa? Ufanye tu hivi, Mungu nijalie tu ile neema, uifanye hata kwa imani, ndakuwa mbele yako. Bandugu, hamtaki hata neema ya kuwa mbele ya Mungu bandugu. Eske mimi nafikiri inawezekana watu balisha kufa na tuko tunafikiri wanaishi. Ukijitosha pembeni ya Mungu utakuya ishi pembeni ya nani? Mnawazaka tukiwashawishi mwende mbele ya Mungu ni kwa faida yetu, ni faida yenu, sababu wote wenye wako mbele ya Mungu wanaweza kupata favere ya Mungu. Sasa wangapi wanatamani wapate favere ya Mungu kwa hii mwaka?
Mnatamani favere ya Mungu kwa hii mwaka, lakini hamtamani kwenda mbele ya Mungu. Mtaipataje bila kuwa mbele yake? Mnasahau kama vile tulivyo na vyote tulivyo navyo, kama uponyaji tunaipata kwa Mungu. Banamke tunawapata kwa Mungu, batoto tunawapata kwa Mungu, imani tunapata kwa Mungu, franka tunapata kwa Mungu, afya tunapata kwa Mungu, maendeleo tunapata kwa Mungu. Wale wanatamani wapate favere ya Mungu wakiwa mbele yake, wabaki wanasimama. Wale wanataka wapate favere ya Mungu bila kuwa mbele ya Mungu wanaweza kuketi, na tunaomba na wale wanaosimama. Tufunge macho tuombe. Na si mimi nitaomba, nataka ule mtoto mdogo mwenye iko pale akuja aombe. Simjui jina. Kuja uombe hapa kwa madhabahu. Kuja. Bakupe njia ukuje uombe. Lakini najua kila mtu atajiombea. Na mimi nina lazima ya kujiombea. Mungu anipe neema kuwa mbele yake na kupata favere mbele yake. Favere ya Mungu inaweza kutuma unaishi. Favere ya Mungu inaweza kutuma unapona. Favere ya Mungu inaweza kutuma unapata kibali kwake wakati ulikuwa ulishatupwa, wakati ulikuwa Mungu alikuwa alishaandika na kusema hivi haikuwa ananisikia akufe sasa. Lakini favere ya Mungu ikamrudisha Hezekia, yule ambaye alikuwa ameandikiwa miaka 15 ya kufa, alikuwa ameandikiwa kufa, akapata favere ya Mungu ya miaka 15 ya kuishi. Mungu akupe tena favere mbele yake, upate kuishi, upate kuendelea, upate kupona, na zaidi Mungu akuangalie na macho ya huruma. Utuombee Mungu. Vyenye Mungu ataweka ndani ya roho yako na njoo utasema. Sawa.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako. Tunasema asante kwa kibali leo kuamka. Lakini sisi pantoya sifa na heshima zikurudi. Baba, katika jina la Yesu tunaombea watumishi wako, wasamehe, waoshe, watakase. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wetu, waoshe, watakase. Neema yako wawe nao katika jina la Yesu, watoto wajali neema na katika sababu katika jina la Yesu Kristo wetu. Amen.
Unastahili kuitwa Mungu, unastahili kupewa sifa. Wewe ambaye umeamsha dhamiri zetu kutuambia tena ya kwamba tutakufa. Kuna watu sababu ya vile umewafanya, kiburi inainuka juu sana na kuwaona watu wengine kama si watu. Kila mara wanawaelekeza kifo, na ijapokuwa kila mtu atakufaka, tunahitaji kwamba Mungu ungetujalia neema, mioyo yetu yote ishuke kwako, kila mtu ashuke mbele yako, wenye kuinuka washuke mbele yako, wenye kujizania washuke mbele yako, wenye kuexele kwa mabaya washuke mbele yako, wale waliokwisha kukusahau washuke mbele yako, kwa sababu wewe ni Baba, kwa sababu wewe ni Mungu mkubwa, wewe ndiwe unawamilikisha wafalme, wewe ndiwe ukisema rudini, watu wanarudi kwako.
Ninajua umeandikia kila mmoja wetu muda wake wa kufa, lakini tunakuomba Mungu, kadiri tungali tunaishi, tunatamani favere yako machoni pako. Na leo Jumapili tunaomba Mungu tupatie tena kafavere kadogo kama vile ulivyoifanya kwa mfalme Hezekia baada ya wewe kuamua kifo chake ukamwongezea tena miaka 15. Ongeza siku za kuishi kwa hawa wanatamani favere yako na kusimama kuketi mbele ya macho yako kila siku iitwayo leo. Tunajua Bwana ya kwamba utatuhifadhi hai na zaidi utazungumza na mioyo yetu kujua ya kwamba tunaandikiwa kufa na kila mtu ana mipaka ambayo hawezi kuitambuka. Tusaidie kuacha ubaya na kutenda wema, tusaidie kukuinulia macho, tusaidie kufanya urafiki na wewe, kwa sababu tujapokufa tutaendelea kuishi milele na milele katika wewe. Bariki mkutano huu na wote waliolisikia neno hili. Bariki mkutano huu na wote waliokusikia. Tujalie neema dhamiri zetu uziamshe tena, tukuangalie wewe ambaye ni uzima wetu. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Wale ambao dhamiri zimekufa, wale ambao roho zimekufa, wale ambao maisha imekufa, tunajua una uwezo wa kuifufua na kuleta dhamiri mpya na kuleta roho mpya, kwa sababu uliambia Ezekieli ya kwamba utamimina roho yako ndani ya watu nao wataishi. Wewe ambaye ulibadilisha maisha ya mifupa mikavu ukaipatia uhai, wakawa watu pahali ya kuwa mifupa. Tunaomba Mungu kwa tarehe ya leo uingie Smirna, ubadilishe mifupa iliyokufa, iliyokauka, ikapate uzima, ikapate uhai, ikapate maisha mapya katika jina la Yesu. Kuna watu wanatembea wanajifikiri kuwa watu, kumbe wewe umewaona ni mifupa, mifupa isiyokuwa na nyama, mifupa ambayo haina mishipa. Tuna lazima ya uhai wa Mungu ndani ya maisha ya kila mmoja ambaye amesikia maneno haya, kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho, maneno haya yavae mwili, yapate kutusaidia katika maisha yetu ya kwenda mbinguni. Siku moja tuurithi uzima wa milele. Wale wanaojihesabia kuwa kitu wajione kwamba hawako kitu, wajue ya kwamba Yesu njoo vyote, Yesu njoo kitu, Yesu njoo uzima, Yesu njoo maisha, Yesu njoo baraka, Yesu njoo maendeleo. Tunakutamani Yesu, udhihirike, ujifunue kwetu sote tulio katika mkutano wa leo. Neema hiyo tunaiomba kwako. Asante sababu utaifanya, kwa kuwa tumeiomba kwa jina la Yesu. Amina.